Mambo vipi bro?
Shwari, mambo yanakuwaje?
Fresh kama kawaida.
Damn fresh.
Eh bwana, mimi nikupongeze sana kwa kazi ambayo unaendelea kufanya.
Ndio.
Yes, karibu sana DTZ Media.
Okay, nafurahi sana kuwepo hapa na pia nawapongeza pia kwa kazi nzuri.
Ndio, ndio. Mm.
Yeah.
Eh bwana, kwa jina unafahamika kama nani zaidi?
Okay, kwa jina unajua watu wengi hawanijui jina kamili, wanajua tu jina lao Masele Masele.
Mm.
Mimi naitwa Crispin Masele Liogero.
Mm.
So unafahamu kwamba mimi ni mtu wa sehemu moja kutoka kwa sehemu moja ya Shinyanga.
Mm.
Yeah, kwa hiyo ni jina fulani la Kinyamwezi.
Mm.
Masele Masele ni watu wa Unyamwezi.
Mhm.
Kwamba nadhani unaelewa Kahama, Shinyanga, kitu kama hicho.
Mhm. Kuna jina linaitwa la uigizaji zaidi linaitwa Masele Chapombe. Hilo jina limetokana na nini?
Ukisema Masele Chapombe, ujue unaweza kawa Mungu amekupa kipaji cha kufanya, alafu isitoshe kwamba kuna jina ambalo watu au mashabiki wenyewe wanatokea kukupa lile jina.
Mm.
Kwa hiyo mimi nilikuwa natumia Masele, lakini katika karakta yangu ya kuigiza ulevi likaja jina likazalika ambao likaitwa Masele Chapombe, likazaliwa tena pale.
Mm.
Kwamba kutoka kwa Masele likaja jina lingine likawa linakuja Chapombe.
Chapombe.
Lakini Chapombe ni kwamba sio mimi ambayo nilijiita, bali ni mashabiki, kwamba ili waweze kunitaja vizuri au kumwelekeza mtu lazima aseme si yule Masele Chapombe. Yaani Chapombe kwamba jinsi ambavyo mimi naigiza ulevi ndio Chapombe ilipokuwa imeanzia hapo.
Ya, tukija kwenye kipaji chako cha kuigiza labda kilianzia wapi?
Okay.
Yeah.
Ni safari ndefu, ni safari ndefu.
Mm.
Nikisema hivyo ni safari ndefu sana,
Ndio.
kwa sababu mimi kuna kundi moja ambayo nilianza nalo muda sana, ilikuwa linaitwa Da Talent.
Mm. Mm.
Da Talent nilikuwa kundi moja ambalo liko Msasani, nadhani ubalozi wa Marekani kwa nyuma.
Mm.
Kwa sababu mimi nimekulia Mikocheni A, ambapo kama unafahamu kuna kundi moja lilikuwa linaitwa King'oko, ambapo mimi nilikuwa mmoja wapo pale, na kuna vitu vingi nilifanya pale promo kwa ajili ya issue zetu sisi wenyewe binafsi.
Mm.
Lakini nilikuwa na kundi moja ambalo lenyewe linaitwa Da Talent ambalo lilikuwa liko Msasani Kobil. Hapo ndo mwanzo wa mimi safari yangu pia, kwa sababu mara kwanza nilikuwa nafanya vizuri na pia tulikaribisha Kaole katika kazi yetu moja ambayo tulikuwa tunazindua. Lakini hapo hapo sasa kuna producer ambao Kaole aliniona mimi. Na hapo pia alikuwa na Mkwele, unampata Mkwele Mizengwe ambaye yeye nilimwacha Mizengwe.
Mm.
Naye tulikuwa katika ile kundi moja, lakini kikubwa zaidi pale baada wenyewe kutuja, baada yeye kuja ile producer kuja kushuti katika kazi yetu, aliona jinsi gani mimi nafanya kazi nzuri kwa ile style yangu ambayo nacheza nayo. Wakati huo Marehemu Max alikuwa anaumwa. Hiyo ni 2002. Marehemu Max anaumwa.
Mm.
Lakini pia Mizengwe alikuwa anahitaji watu ambao wanaweza kukava pale ili kuweza kipindi kikaendelea. Kuna mtu mmoja anaitwa Christian Mwenga ambapo yeye ndo alituona sisi pale katika ile kundi letu ambalo lilikuwa hapo Kobili. Hapo ndio ilikuwa mwanzo pia ndio kuingia katika Mizengwe na mambo mengine yakaendelea.
Mm. Okay, tunaona kwamba ni muda mrefu sana upo kwenye sanaa hii. Je, sanaa ina nafasi gani kwenye maisha yako tangia uanze mpaka sasa hivi?
Ukisema sanaa ina nafasi gani katika maisha yangu, kwanza naweza kusema sanaa nafasi yake ni kubwa kwangu kwa sababu
Mm.
naweza kusema sanaa ni sadaka. Nikisema sanaa ni sadaka kwa sababu kama mimi sijawahi kufuata umaarufu, lakini umaarufu ulinifuata mimi.
Mm.
Yaani inamaanisha tayari nilishazaliwa kuwa mimi nitakuwa mtu fulani, lakini kuna watu wanashindwa kutambua nafasi zao. Kwa hiyo nafasi ya sanaa kwangu mimi kwanza inanipa uamani, pili inanipa riziki, tatu inanipa muunganiko wa maisha ya watu, na pia mimi kuendeleza kitu ambacho Mwenyezi Mungu kanipa na mimi pia niwape wengine. Naweza kuambia kitu kimoja kwamba Mungu huwa anatudai binadamu. Unaweza kuwa umepewa kipaji ukashindwa kukitumia vizuri, wakati unakutana naye atakwambia kwa nini hujawachekesha, kwa nini nakwambia kuwachekesha?
Mm.
Na ulishindwaje kukitumia kipaji ambacho mimi nimekupa? Lakini mimi naamini kila jambo ambalo linafanyika Mungu anakuwa anapanga. Lakini Kwa swali ambalo umeniuliza, mimi naweza kusema kwamba sanaa kwangu mimi imenipa vitu ambavyo ni vingi tu na siwezi kuviongea vingi. Lakini kikubwa kwanza ni kunipa amani na kunipa upendo na kunipa marafiki na kunipa hela kwa kipaji ambacho ya Mungu amenipa. Inawezekana labda ningekuwa mwizi.
Okay. Kwa karakta hiyo ya uigizaji ambayo uko nayo, ambayo unatumia kama njia ya ulevi, yaani kama mtu mlevi, watu wengi wanaamini kwamba kweli wewe ni mlevi. Umeona? Yaani anapoangalia zile clip zile movie zako unazoigiza, anajua kabisa wewe ni mlevi mwanzo mwisho. Hebu mwambie mtazamaji ambaye anadhania hivyo.
Napokuwa nafanya kazi mimi situmii pombe, na pia pombe ni kitu ambacho hauwezi kukitumia katika kazi hata siku moja. Lakini mimi ni binadamu, labda inawezekana siku ikatokea nikawa hivyo, labda naweza kutumia, siwezi kujua mbeleni, lakini siwezi kusema labda mimi ni mlevi au mimi ni mnywaji. Lakini ninafanya vile kwa sababu nimeona ni njia ambayo kuweza kumchekesha mtu kwa kutumia ulevi ili apate mtu ujumbe, kwa sababu tunafahamu Watanzania wengi au binadamu wanapenda kupata ujumbe kwa njia ya vichekesho, hawapendi userious sana. Kwa ile ni character tu kwamba mtu asinichukue labda kama ni vile ambayo Masele ni mlevi sana, hapana. Hiyo ni kazi kwa nafanya tu vile.
Okay, ushawahi labda kufikiria njia nyingine, labda karakta nyingine mbali na hiyo ya ulevi?
Kusema kweli serious naweza nikacheza, kwa sababu mimi naweza kucheza serious comedy, kwa sababu mimi pia nafanya stand up comedy. Kwa hiyo naweza nikafanya serious comedy, lakini pia watu wanasema hata gari na plate number. Mr Bean ni Mr Bean tu, hata kiongea serious watu wanakuambia wewe Mr Bean, tunakujua vile kama Mr Bean. Kwa hiyo kuna character fulani ambayo mimi naweza kusema mimi ni bidhaa. Kwa hiyo mimi naangalia wateja wangu wanataka nini. Kwa hiyo mwisho wa siku nisije nikatengeneza bidhaa ambayo ikakosa soko. Sawa, lakini naangalia jinsi gani mimi naweza nikafanya kitu, kwa sababu kuna kazi inakuja inaitwa Masele Wawili.
Masele wawili.
Masele wawili. Inaitwa tu Masele wawili. Lakini hao masele wawili wana utofauti, kuna mmoja haelewi, kuna mmoja analewa.
Na ukiangalia kwa mfano hata Masanja, ukiangalia Jokate Mwegelo, ukiangalia MC Pilipili, hao ni watu ambao pia walikuwa kwenye kazi zao, lakini wameonyesha upande wao wa pili. Ukiangalia Masanja amekuwa ni mtumishi wa Mungu, ukiangalia MC Pilipili naye alianzisha kanisa, ukiangalia Jokate Mwegelo naye pia ameenda kwenye siasa. Je, kwa upande wako wewe tutegemee kitu kingine cha upande wa pili?
Mimi nahisi kwamba labda wenyewe walikuwa tayari kwenye maamuzi yao. Kwa sababu kila mtu ana upendo kuamua kitu anachokipenda. Mimi naweza nikasema kwamba siwezi nikasema ni kuna jambo gani nataka nilifanye kama wenzangu, labda. Zile ni idea zao. Kila maisha, kila mtu ana njia yake. Kwa hiyo Mungu atapokuwa tayari kunipa kitu ambacho mimi nitakifanya na kitaonekana, basi kitaonekana, kitakuwa kina siri. Kwa hiyo kwa sasa hivi siwezi kusema labda kuna kitu naweza kuwa tayari kuongea kwamba niko tayari kufanya kitu fulani.
Okay, ni kinukuu ulichokisema kwenye Julai 5, 2024 hii, ulisema kwamba una mpango wa kuanzisha madhabahu ambayo inatembea. Mpango huo umefikia wapi?
Ni kweli. Hapo hapo ni kweli. Kusema kweli, kwanza namshukuru Mwenyezi Mungu. Yaani unaona umenigusa sehemu ambayo ni kitu ambacho kweli kinakuja, lakini kwa siko tayari kukianza kukiongelea. Lakini naona umenikamata. Nikaona sawa. Kuna kitu kimoja.
Ndio.
Madhabahu inayotembea ni upande wangu wa kazi wa sanaa, alafu nataka nimtumikie Mungu kwa kumpa shukrani kwa sababu yeye ndio alionipa nafasi hii. Sasa nataka kutumia sanaa hiyo hiyo pia na kuwachekesha watu kwa kutumia Mungu. Nilichunguza sana kwamba katika Bible kuna vichekesho vingi sana, lakini vile vichekesho ni vya kuelimisha binadamu ambao wamejisahau. Kwa hiyo yani sisi tunakuwa ni kama ukumbushaji. Yaani kwamba naweza nikatumia uchekeshaji ili kwa kumkumbusha mtu kitu fulani.
Kama kina Yuda, yani vitu kama hivyo. Na kweli katika maisha watu wapo ambao wasaliti. Lakini madhabahu inatembea ni tulikuwa tunatengeneza mfumo mmoja hivi kwamba kuna vijana wengi wanashindwa kwenda kumwabudu Mungu kwa ajili ya muonekano wao.
Mm.
Unakuta labda mwingine kanyoa, mwingine kasuka kama hivi, labda mtu akasema ah, msee mbona kafanya vile?
Yeah. Mm.
Lakini kwamba inawezekana nafanya hivi kwa ajili ya kazi yangu. Kuna karakta ambayo mimi lazima nifanye hivi. Unakuta msanii ana sini inaendelea kwamba jinsi ulivyo unabidi uwe hivyo labda kwa wiki.
Mm.
Alafu unakuta katika ile wiki uimalize hapa katikati kuna Jumapili lazima uende kanisani.
Mm.
Na ukifumua ujue Jumatatu inabidi ushuti. Alafu yule aliyokusuka yeye umpati. Si umenielewa? Sasa madhabahu yanatembea, tunataka tu tuonyeshe kwamba ni jinsi gani kwamba binadamu wamkumbuke Mungu, kwamba tunaweza tukawa tunatembea labda sehemu sokoni, labda tukakaa tukaongea na watu tukawauliza tu kwamba nyinyi mnafanya biashara, je, kama mfano nataka nikuonyeshe kipindi kinakuweje, labda kipindi chetu. Mimi naweza nikauliza swali moja kwa ambaye yule ambaye nimemkuta, nikamuuliza tu hivi, ukiwa umeamka asubuhi ni jambo gani la kwanza wewe kulifanya? Mwingine anaanza kaniambia mimi nikiamka bwana asubuhi mimi nanawa, kisha nawa tu pale navaa jinsi yangu, huyo naenda zangu kazini.
Mm.
Wa kwanza. Mwingine atakwambia mimi nikiamka bwana mimi nakunywa chai. Huyu mwingine atasema hivi. Lakini wamesahau jambo moja tu kwamba ukiamka asubuhi kwanza lazima mshukuru Mungu.
Mm.
Unapomshukuru Mungu kwanza, kwa kuna wengine hakuamka kama ulivyoamka.
Mm.
Kuna vitu watu wanashindwa kuongea na Mungu. Unajua kuna vitu vingine unaweza kawa hujaviomba vikawa viji kwako, kwa sababu Mungu hakupi kwa sababu bado hujavihitaji.
Mhm.
Unajua katika maisha Mungu anaongea na moyo wako. Yaani unataka nini? Usipovitaka hivyo unaweza ukavikosa. Sasa la kwanza watu wanashindwa kumshukuru Mungu ukiamka. La pili lazima utubu dhambi zako na kuna uliokosea na uliojikosea mwenyewe. Pia kumwomba Mungu akuepushe na majaribu, kwa sababu majaribu pia Mungu anaweza kukupa kukuonyesha kwa ajili unaniamini, anaweza kukunyima hata 2000 makusudi tu.
Mm.
Njaa ikuume wewe aone kwa uwezo kumtaja umtaji.
Eh.
Ukimtaja baba jaribu, ajokupa unajua mwanangu baba lipo.
Eh.
Unashangaa ukala zaidi ya ile 2000 kwa unataka wewe. La mwisho mahitaji kwa Mwenyezi Mungu lazima uongee. Unataka nini? Mungu anakupa kile kitu unachokihitaji.
Mm. Okay, nikirejea kwenye nukuu yako hiyo hiyo na kutokana na wito wako uliosema kuanzisha madhabahu inayotembea, ulisema hautakuwa peke yako. Maana yake kuna mchungaji ambaye yupo. Hivi tunaweza tukamfahamu huyo mchungaji?
Wewe mchungaji unaweza mkamfahamu, na ipo siku labda itakuwa ni vizuri nikiwa naye, kwa sababu pia mimi namheshimu sana, kwa sababu amejaribu kunifundisha vingi sana.
Mm. Eh. Eh. Eh.
Ndio maana nikasema kabla sijaongea mengi sana katika madhabahu na kutembea, ndio maana nikasema kwamba kuna vijana unakuta anakuwa labda amesuka kwa ajili labda issue zake za kazi nyingine, lakini akaogopa kwenda kanisani. Lakini tunahitaji kwamba hata wewe una dread, ujue Yesu hakunyoa nywele wala kunyoa ndevu. Yaani wewe kama una moyo wako unamwamini Mungu, njoo kanisani, isiyo sababu. Unajua kusuka sio ni kusuka ni ubantu, yaani zile ni asili. Ukienda Arusha kuna mchungaji Masai ana sime, afu mchungaji. Sasa juzi eti kwa Yesu kuna sime, mchungaji ana sime. Na ni mchungaji lakini ndo
Okay. Kutokana na kitu ambacho unakifanya, kuna watu baadhi ambao huwaga wanadharau na wanachukulia poa. Watu kama hao huwa unawachukulia hatua gani?
kudharau vipi labda.
Yaani wanaona kitu ambacho unafanya, yani ni kama wanakichukulia tu poa yani. Hicho kitu ambacho unakifanya, labda karakta hiyo ya ulevi unavyo act na nini na nini, kuna mtu anachukulia poa tu, yani anadharau. Mtu kama huyo, wewe kama wewe unamchukulia hatua gani?
Mimi siwezi kumchukulia hatua kwa sababu hakuna kila mtu anayekupenda.
Mm.
Unajua binadamu tunatofautiana.
Mm.
Kuna mwingine anapenda mpira, ndio sio bwana. Kuna mwingine anapenda kula. Usimlazimishe mtu kuangalia movie wakati mwenzako anapenda tamthilia.
Mm.
Sio unaelewa bwana. Lakini utambua kwamba lakini movie huwa anaangaliaga, kisema tu, na siku zote watu kama hao ndio wanakufanya ili uweze kufanya kazi vizuri zaidi.
Kwa sababu kila maisha yana changamoto.
Ni njia gani huwa unazitumia kuepukana na suala la uchelewaji kwenye mambo ya watu?
Kwanza mimi napenda kujali muda. Nikisema kujali muda nadhani ishaeleweka. Kwa sababu nikisema ukishaniambia ni njia gani naziepuka, hapa inanionyesha mimi ni kuchelewa tu. Ili niwahi lazima nitumie muda mwafaka, kwamba kama kitu ni saa 10 basi mimi saa 9 niko pale. Ili saa 10 nikute pale, kwa sababu siwezi kujua baadaye kutakuwa vipi. Yaani hizo njia ambazo unaniambia ni njia gani, lakini njia mbadala nitatumia usafiri wowote ule kufika pale kutokana na sehemu husika ambayo ipo. Sasa sijui labda swali hilo nitakuwa niko sawa.
Kati ya deni ulilokopa na deni ambalo ni ahadi, lipi ni gumu kulipa kwa upande wako?
Nililokopa la ahadi, kwa sababu bado sijapewa. Kwa sababu kama deni la ahadi namesha na ahadi nitapewa, lakini yani si deni la ahadi. Yaani kama mtu ananiahidi atanipa. Ya, sasa ile bado hajanipa, lakini ile la kukopa unajua tayari nishachukua. Si nimekopa bwana. Hilo ndio linasumbua hilo.
Okay. Ni njia gani bora ya kukwepa kuomba chumvi kwa jirani kwa upande wako?
Ngoja kwanza time kidogo. Njia ya kukopa, yaani kukopa chumvi kwa jirani.
Njia ambayo ni bora kwa upande wako kukwepa kuomba chumvi kwa jirani.
Mimi bwana, kwangu mimi tu nilikuwa na namba, yaani kwangu mimi ni ili kukwepa kuomba chumvi kwa jirani. Kwa mimi lakini mimi nakuwa na namba tu ya muuza duka yani. Si, alikuwa mshikaji wangu, piga simu tu chapo.
Sawa.
Mimi natafuta namba muuza duka tu. Yaani anakuwa rafiki yangu.
Aha. Wewe unakuwa unampigia kidogo.
Sasa kama viduka vya mtaani hapo chapo, alafu namwambia alafu kuna buku lako na la juu chapo analeta.
Sawa. Okay, umewahi kula chakula kwa mama ntilie alafu ukakimbia kulipa?
Kukimbia kulipa sijawahi. Mimi kama mama ntilie afu nikimbie. Si bora tu yani nimwambie nitakulipa kesho kwa sababu nishakula, hata akinipiga nishashiba.
Okay. Ni kipi kigumu zaidi, kujibu simu ya mtu anayedai hela au mtu ambaye muda mwingi anakuomba pesa na kukulilia matatizo yake?
Ngumu anayekudai pesa yake, lakini sasa mimi kwangu naona wote hao sio wagumu kwa sababu mimi yaani hao wote mimi kwangu sio wagumu kwa sababu mtu aliyokuwa mbali niko kwenye simu hawezi kunipiga. Yaani mimi kama mimi sina nitamwambia niko mimi bwana mimi sina. Mimi niko Mbagala yuko Tandika atanipigaje? Sikanipigia simu bwana. Mimi bwana mimi sina bwana, nisubirie vizuri tu nikutafutie hela yako hivi na hivi tutaelewana. Lakini kidogo huyo ambaye anayedai simu yake inakuwa kidogo inakuwa ngumu. Akiwa ananilia shida zake inakuwa kwamba wote wenyewe sisi tuna shida, maisha yenyewe magumu. Kwa hiyo kidogo huyo anisumbui sana, lakini huyo anayedai huyo kwa sababu ananidai haki yake. Huyo kidogo inakuwa ngumu ngumu kidogo, lakini kwa kuwa yuko mbali mimi naweza nikaongea naye kwa mimi, lakini unajua tunatofautiana, kuna wengine waoga, wengine mimi sio muoga wa madeni. Mimi kunipigia simu napokea tu, wewe mimi sina hela bwana. 1 2 3 4 hivyo.
Je, unajua sanaa ya kulalamika juu ya bei ya bidhaa ili hali hutaki kununua?
Inamaanisha kwamba mtu anaweza kana analalamikia kitu lakini yeye mwenyewe ana mahitaji nacho, lakini yeye anapiga piga kelele tu kwa ajili ya hicho kitu.
Yes.
Mimi naona kwamba kwa design mtu kama huyo hapa anakuwa analalamika afu kitu ambacho yeye akihitaji. Ujue binadamu, kila binadamu ana uwezo wa kuongea kile anachokihitaji. Kwa hiyo anaweza akasema kwamba labda pia anaondoa uoga wa maisha. Unajua kuna mtu mwingine anaweza kuwa anataka gari lakini hana hela ya gari, lakini anaweza kusema gari shilingi ngapi? Ah, sio bei hiyo. Mimi nalijua, lakini unaweza kujua kesho labda anaweza kalipata ile gari.
Anauliza. Okay.
Lakini bado pia naweza kusema kwamba inakuwa haiko safi kwamba unakuwa unalalamika kitu ambacho wewe pia hauna umuhimu nacho.
Okay. Una mm.
Lakini swali ni gumu, lakini mimi nimeamua kulifafanua tu kama nitakuwa niko sawa.
Okay. Ni mbinu gani unatumia ili upate siti kwenye daladala iliyojaza? Yaani umeingia kwenye daladala imejaza sana, ni mbinu gani kwako wewe unaitumia ili uweze kupata kiti ukae?
Kuna vipengele viwili hapo vya kukaa kwenye hiyo siti, lakini unajua inakuwa ni ngumu kwa sababu umeshalipia dada inajaa.
Aha.
Sasa mimi kitu kimoja nachoweza kufanya pale, lazima nikae karibia na ujue ukitaka kupata siti usirudi sana nyuma, unakaa karibia na mlango wa konda hapo, unafahamu.
Mm.
Unajua watu wa kwanza utasikia tu kituo kinachofuata sogeeni mbele, unajua sawa, wanasogea mbele wanne, wewe anafuata kidogo kinachofuata.
Mm.
Kwa hiyo karibia, yaani wewe kazi yako ni kukaa karibia tu na wale watu ambao waliosogea karibia na nani na konda, ili nipate siti, kwa sababu kupata lazima nipate kile, lazima nichelewe kidogo. Hauwezi kuingia tu tapo mpaka inuka kaa hapa, hapana. Labda siti akae mwanafunzi ndio utapata siti. Lakini kikubwa inabidi na wewe pia ujiongeze tu. Ujue je, abiria wangapi wanashuka kituo cha pili?
Mm.
Lakini sio umekaa kama kikorokoro unaweza kushangaa paka hapa paka Bagamoyo.
Eh.
Umeshikilia chuma.
Okay. Ulishawahi kukimbia baada ya kuona mtu anakuja kukutembelea na hauna taarifa naye?
Ishanitokea.
Ilikuwaje?
Ya ishanitokea. Tena sasa huyo mimi alinitafuta kwa na polisi sasa nilipokosea. Yaani hapo ndo yani nilikuwa nakimbia kimbia kweli. Nilikuwa na rafiki yangu mmoja alitokea jiji moja inaitwa Los Angeles, alikuwa ni askari, alikuwa ni rafiki yangu, aliona movie moja inaitwa Tungi Daily.
Mm.
Yule jamaa alikuja baada ya kuja Tanzania ili anipate mimi kwa sababu yeye ni askari, akatumia askari pale Mbezi ili aweze kunipata.
Mm.
Lakini mimi nimejenga Goba, mimi naishi Goba. Kwa hiyo wale maskari walikuja nyumbani kwa mama yangu ambapo ni Makabe, wakaja paka nyumbani Makabe. Wakamuulizia mama yangu, bwana mimi tunamuulizia Masele, lakini kuna shida naye.
Mm.
Wakauliza kuna shida gani? Akaniambia hakuna shida yoyote zaidi, lakini ni amani tu, tunahitaji tuongee naye. Kwa hiyo hata bi mkubwa wangu mimi alishtuka sana baada ya kuona vile kwamba watu wanakuja kuniulizia ni maskari, afu na walikuwa ni wakubwa wakubwa wengine ambao kama kuna tatizo.
Mm.
Sasa mimi kala nahisi labda katika posting zangu labda nitakuwa nimeposti kitu ambacho hakijakaa sawa. Kwa hiyo ile ikanifanya mimi nisitulie nyumbani, nikawa naruka ruka. Lakini huyo jamaa mwisho wa siku akaja akaondoka, akabidi asafiri.
Mm.
Baada hapo nikaja nikakutana na askari yule ambaye walikuwa wananitafuta, akaniambia bwana kuna mtu alikuwa anakutafuta. Ndio nikakutana na yule askari, akaniambia bwana kuna mtu anakutafuta, alikuwa mgeni wako. Akabidi ampigie kwa video call, nikabidi niongee naye. Akaniambia bwana mimi nilikuja kwa ajili yako. Yule askari cha ajabu anaongea lugha zote, anaongea Kiingereza, Kifaransa hadi Kiswahili. Na anasuka huyo askari huyo Ibra anaitwa. Basi fresh akaja akaniambia kwa mwaka mwingine mimi nitakuja.
Mm.
Na akaja tena akawa ni rafiki yangu. Lakini baada ya hapo mwaka jana yeye alifariki, alipata ajali ya gari katika maisha. Lakini ashanifanya mimi nikimbie kimbie kwa sababu nini? Ugeni ulikuwa surprise, alafu isitoshe katika kazi alizoziona kwangu na kuna mtu kama amempenda. Yaani unajua mimi nilikuwa ni chanzo. Kuna dada mmoja alikuwa amependwa na huyu jamaa. Lakini jamaa ametoka mbele kumfuata mtu kwa kumuona kwenye movie.
Mm.
Na yule dada alicheza tu sema ya kuuza pombe. Hebu jiulize, afu unajue kama yaani Mungu akiamua kukuunganisha na mtu anaweza kitu kama hicho.
Mm. Okay, tukija kwenye upande wa kazi, tukizungumzia sasa hivi nimeona kama unafanya kazi na Steve pia na Ndaro.
Naam.
Na ukilinganisha kwamba wewe ni msanii mkubwa, umeanza zamani kwenye game. Je, kati ya wewe na kina Steve ni yupi ambaye alimtafuta mwenzake kwa ajili ya kufanya kazi?
Mimi
Mm.
naweza kusema kitu kimoja.
Mm.
Mimi ndo namtafuta Steve. Kwa mantiki ipi sasa?
Mm.
Ujue kuna wasanii ambao wana majina lakini huwa wanashindwa kuongea na wadogo zao kwa kuona kwamba kwa nini nimfuate mtu fulani?
Mm.
Huu mpira tunaocheza unahitaji pasi.
Wale na wenyewe pia kuna masoko hawajui iko vipi, lakini mimi nilichokuwa napenda kuwa nao, nilikuwa napenda kutengeneza kitu tofauti. Naamini nimeshacheza na kina Tin White na wengi wengi sana, lakini mimi najaribu kubadilisha ladha, tunafahamu kwa sababu hata wenyewe pia wanapenda kufanya kazi na mimi, lakini na mimi pia napenda kazi zao wanazozifanya.
Mm. Yes.
Kwa hiyo wanapofanya kazi na mimi njia kwa YouTube, kila mimi pia na wenyewe wanapata kujulikana kwa njia nyingine. Unajua kuna watu wengine wana simu ya touch.
Mm.
Unaelewa bwana. Lakini pia na wenyewe wanataka kujua masoko mengine ambayo ya ndani tunafanyaje. Na kikubwa zaidi wadogo zangu wako vizuri kwenye kazi ambazo YouTube walikuwa wanaijua vizuri, si ndio? Kwa sababu sisi muda mwingi tulikuwa tufuatilie mambo ya YouTube, najua.
Mm.
Tulikuwa tunataka hela ya yaani cash kwa cash, unafahamu.
Hapo.
Lakini kuna watu wakawa wamehangaika na mitandao na kuna vitu vingi wakawa wanavijua. Kwa hiyo kuna vitu fulani, yaani unajua katika maisha usifanye kila kitu unajua. Unajua kuna watu wengine wanashindwa kufanya, yaani kufanikiwa kwa sababu yaani kujifanya unajua sana. Mbona mimi na wadogo zangu mimi nawaheshimu kwa sababu udogo ni udogo, lakini akili sio udogo. Na wenyewe kuna vitu mimi wananitegemea, lakini na mimi kuna vitu navihitaji kwao, kwa sababu kila unapotaka kutengeneza kitu kikubwa lazima muwe wengi, sio mtu mmoja.
Mm. Mm.
Na mimi nawapenda na pia na mimi wananiheshimu na tunaendelea kuheshimiana.
Mm.
Kwa hiyo huwa hivyo tunagawana content, unaweza kushoot kwa mimi nashoot kwenye account ya Steve na yeye anashoot kwenye account yangu.
Mm.
Mara unakuta ni kwenye account ya Ndaro. Yaani wadogo zangu hapo naishi nao vizuri.
Okay. Baada ya wewe kuwatafuta na kukutana kuanza kufanya kazi, ni namna gani ambavyo wao walikuchukulia kama kaka yao?
Kwa kwamba wamenipa heshima kubwa tu. Yaani kwanza nawapenda na pia ni siwezi kusema labda kuna kitu ambacho labda nacho cha kuongea kwamba na malalamiko kwa hapana. Steve mdogo wangu yuko fresh. Fresh pia bila kumsahau Cram. Cram naye nakubali sana,
Mm.
ni vijana fulani ambao wana nidhamu. Nahisi pia wenyewe wanajua kwamba kaka anatuheshimu na sisi tunamheshimu. Kwa hiyo huwa sijakaa nao kwa ile kinyongo au labda kuna kitu kanifanyia au mimi nikawafanyia, hapana. Na napompigia simu nikimwambia nakuhitaji, anakuja, tunaonana kwa muda ule mwafaka. Hawezi kuniambia oh, si niko wapi, hapana. Tuko nao poa.
Mm. Okay, kuna content moja kama siku 4 zilizopita hivi umeweza kucheza na mchungaji na ulikuwa kama una pombe, ulivyomwona mchungaji ukawa umeficha, na baadaye mchungaji akawa kama anakuombea, umeona Instagram kule. Sasa nikajaribu kuiangalia ile message ambayo ulijaribu kudeliver. Sasa nikawa najifikiria kwamba ni namna ni ujumbe gani ambao kwa nini ulivyokutana na mchungaji ukaficha ile pombe? Yaani ni kitu gani ambacho ulitaka kuwakilisha pale?
Okay.
Mm.
Pale kuna vitu viwili kama nadhani umeshaviona.
Mm.
Yaani kama mimi huwa na sometimes natengeneza kitu kumfanya mtazamaji kidogo naye atumie akili kuelewa pale na maana gani. Pale alikuwa ni Masele akiwa ameshikilia ile pombe.
Pombe.
Lakini wakati naombewa ile pombe nilirudisha nyuma kwa heshima. Umeelewa?
Mm.
Alivyosema tuombe ile pombe lazima mikono ya mbele. Mungu hawezi kumuomba ukiwa umeweka mkono nyuma, hiyo ni dharau.
Yeah.
Mimi nikaileta ile pombe kwa sababu nilikuwa nimeficha alivyo inakupa mchungaji kanikomoa, alivyosema tuombe, sina ujanja, lazima hii ije mbele, siwezi nikaitupa.
Ije mbele.
Nikaishikilia. Kwa katika kuombewa, katika kuombea bahati mbaya naye kaja kaigusa na ile chupa. Ikaonekana sala yake batili kwamba kaiombea hadi pombe. Lakini nilishindwa kuificha. Kwa sababu tuombe na mimi nikajisahau, sinishalewa. Kwa hiyo pale nilikuwa namaanisha kwamba unaweza ukafanya vitu lakini kwa Mungu havifichiki. Niliongea vizuri, nimeficha pombe, lakini pombe imeonekana. Kwenye kuomba ni shetani lazima ajilete mbele aonekane. Kwa hiyo pale mimi ndio maana alivyoigusa ile pombe akawa ameniambia Masele, kumbe una chupa ya pombe.
Eh. Okay. Kwa pale kilichofanyika tu ni heshima ile kumheshimu Mungu.
Yeah.
Okay. Tukiangalia kwamba ulikuwa unafanya kazi na kwenye kipindi cha Mizengwe ITV, lakini kwa siku hizi hauko. Ni sababu zipi ambazo labda zimekufanya wewe utoke kule na mpaka sasa hivi unafanya kama wewe?
ITV muda mrefu, yaani kama hili swali. Unajua ITV nimetoka muda mrefu.
Mm.
Sasa hivi naenda miaka 9 sio 10.
Mm. Yeah.
Mpaka hapo kuna mtu anajiuliza kwa nini alitokaga na ulikuwa unavutia watu wengi sana.
Kutoka mimi nilitoka kwa ajili ya kutengeneza wigo, kwa sababu wakati ule nilitoka mimi nilikuwa nataka niwe Masele wa peke yake.
Mm.
Yaani nilikuwa na ndoto kwamba nisiwe Mizengwe tu, nilikuwa nataka nicheze na Majuto, nicheze na nani. Yaani mimi nilikuwa nataka nicheze na watu wengi sana, lakini nilikuwa ni vile akili yangu ambayo ilikuwa tayari imeshafikiria hivyo kufanya. Kwa hiyo nilifanya vile, ndio maana ukaniona maana niko Vituko Show. Ndio maana unaona nikafanya vitu vingi. Lakini ukiangalia asilimia wengi waliobaki Mizengwe hawana movie nyingi au hawana content nyingi ambazo mtandaoni zinatembea, kwa sababu walikuwa wametulia sehemu moja.
Mm.
Kwa sababu ITV mkataba ulikuwa ukiwa pale pale uko pale pale, hawezi kusafiri, unakuwa hauwezi kujimiliki.
Mm.
Kwa hiyo mimi nilifanya vile, nikaona Brian, ngoja nifanye mambo yangu mengine. Kwa hiyo mimi niliondoka tu muda hivyo, kwa sababu tu nilichokihitaji nilikuwa nahitaji nifanye kazi na watu wengine, nifanye kitu tofauti.
Mm.
Na kweli kuna watu nimefanya nao kazi. Yeah.
Labda kwa tuseme tangia umeanza kazi hii sanaa hii, ni tunasema kwamba kuna unapofanya kazi kuna changamoto ambazo zinakuwepo. Wewe kama wewe mpaka hapo ulipofikia, ni changamoto zipi ambazo umekutana nazo mpaka sasa hivi?
Changamoto zipo, changamoto zipo, changamoto zipo.
Mm.
Changamoto kwa wasanii zipo. Kitu kimoja, mimi naweza kuongelea kitu kimoja, mimi ni binadamu. Na naweza nikasema kwamba mimi bosi wangu mimi ni mtazamaji, ambaye yeye ndiye anaweza kanifanya mimi maisha yangu yakaenda sawa. Changamoto, unajua unapokuwa maarufu unakuwa unaishi maisha ambayo yani unabidi kila siku uwe unacho, sio yani usikose hela.
Eh. Yeah.
Lakini watu wanashindwa kutambua kwamba binadamu na yeye msanii ni binadamu. Hata yeye mwenyewe ni msanii kwa sababu tu Mungu akumpa hicho kipawa cha kuwa msanii. Lakini unaweza kuwa msanii ukawa una tatizo, lakini kwa mtu mwingine anaweza sikubali akasema Masele sio kweli. Mimi labda mfano mimi naweza kumwambia mtu, inaweza katokea labda nimedondosha wallet, mimi nikamwomba mtu hata 2000, mtu ana Masele bwana sio kweli. Ah bwana, hebu acha masiala bwana, Masele unakosaje 2000 bwana? Yaani umenielewa? Au umepanda boda boda afu umefikia sehemu kuna yule mtu ulikuwa umemfuata hajapatikana kwenye simu, afu mwambie wewe hauna hela hakuelewi. Hizo changamoto hizo za kawaida. Kuna changamoto nyingine kwamba kuna sehemu hauwezi kukaa kwa amani. Unaweza kutaka sehemu ukae hivi relax, lakini watu wote wanakuangalia wewe. Hizo nazo ni changamoto. Sawa, ndio wewe unachekesha. Yaani kwamba kuna mtu mwingine anapenda kushangaliwa. Ukiona mtu anapenda kushangaliwa ujue ni mshamba.
Eh.
Yaani au sisi tunataka wasanaa, sio msanii. Msanii hataki kishobo. Anataka sema kae, yaani mnasalimiana, watu mnatulia, unaangalia mambo yako naye anafanya mambo yake. Alafu kuna mtu anataka kaa sehemu hiyo, mtu unajua Masele kwa hapa. Yaani unafahamu ile saa zile sio. Sasa changamoto zinazopatikana kwa wale watu ambao wanafanya kazi vizuri afu wanataka kazi iendelee kuheshimika, ndio hiyo. Yaani kuna sehemu anakuwa utembee kwa amani. Mfano, mimi sometimes napenda kula miogo, napenda sana kula miogo.
Mm.
Mimi asubuhi unipe maandazi. Lakini mimi nikienda kununua miogo, watu wasema, oh, Masala kwa nani anakulaga miogo? Sasa mimi roboti. Kwani sile miogo? Miogo naipenda sasa.
Eh.
Hapo unakuta pale kula miguu ya kuku. Hiyo haya mambo ya Uswahilini. Sasa ndio wanasema vitu kama hivyo. Ndio maana kuna watu wanavifuata sehemu nyingine.
Mm. Okay, kuna mtu anajiuliza, kuna shabiki yako lakini pia mtazamaji wa DTZ Media anajiuliza kwamba je, Masele Chapombe ameoa? Hebu namwambiaje?
Kweli. Kweli mimi nimeoa.
Eh.
Mimi nimeoa. Mimi na ndoa ya Kikristo kabisa. Mimi nimeoa Mchaga.
Mm.
Kuwa huru hapo.
Hongera sana.
Ndani wasumbufu hao, ni shida sana.
Okay, kwa kumalizia labda kuna vijana ambao sasa hivi au kuna watu ambao wanatamani na wao waanze sanaa kama hii ambayo unaifanya wewe. Unawaambiaje watu kama hao?
Ambao wanatamani kufanya sanaa kama ya kwetu.
Yes, uchekeshaji.
Mimi kwa napenda wasitamani.
Wasitamani, wasitamani kabisa.
Usitamani.
Sema tu iwe toka moyoni, yani iwe ni tayari, ni kwamba hiyo ilikuwa ni nia yake. So sanaa ni njia moja ambayo inataka heshima sana.
Mm.
Kwa sababu dunia ya sasa hivi sanaa ni kazi. Kwa hiyo kuna mtu anaweza kuwa anatamani afu mwisho wa siku asifike pale ambapo anahitajika. Kwa sababu kuna mwingine anahitaji umaarufu.
Mm.
Unajua tunatofautiana. Kuna mwingine anakuwa na kipaji, alafu kuna mwingine anatamani. Mwenye kipaji yule anataka afanye kile kipaji kikawa biashara, aendeleze maisha yake na kesho na kesho kutwa aache history.
Mm. Mm.
Kuna mwingine anatamani, aliyotamani ni yule ambaye anataka tu awe ana jina ili afanye mambo yake mengine.
Mm. Mm.
Unafahamu kuna mambo mengi machafu chafu tu mwingine mtu anafanya kwa sababu tu ili mradi awe star basi.
Yeah, hiyo ilikuwa ni kwa wale ambao wanataka kufanya kazi kama hii. Labda kwa neno lako la mwisho kwa shabiki zako na pia watazamaji wa DTZ Media ni lipi?
Moja kubwa ya kusema ni moja tu kwanza. Kwanza kikubwa katika maisha, tumtangulize Mungu na kila mtu atapata kile anachokihitaji.
Mm.
Mungu sio mchoyo, Mungu anampa kila mtu kwa sababu mali zote alisema ni za kwetu. Kwa hiyo mimi naamini kwa yule mtu yote mwenye kitu ambacho amekizamilia kukifanya katika maisha yake lazima kitimie. Ninaamini ulikuwa na ndoto zako na mpaka sasa hivi zimetimia, lakini hiyo ilikuwa ni tayari ndoto. Mimi naomba kila binadamu ambaye labda ananisikia afungue mafaili yake, kwa sababu binadamu tumepewa mafaili makubwa sana. Unapoweza kufungua mafaili, kuna vitu vingine unaweza kuvipanga vikapangika, lakini sisi wenyewe tunakuwa ni waoga tu. Mimi nataka niwaambie tu neno moja, binadamu sio mwoga. Kuna mtu nilimwambia hata kama huna hela unaweza ukaenda kwenye hadi ya gari tukauliza hii shilingi ngapi ile pale, afu kuondoka zako na usilipe kwa sababu nitakuja. Yaani pale ushatengeneza mfumo wa hela, hela inakuja kwa sababu kuna kitu umekihitaji, lakini kuna watu hao hawafaniki kwa sababu hawaombi.
Mm.
Ni wapo tu.
Mm.
Sasa wewe utapata gari, utapata Mungu akupe gari ufe kwa sababu ile yenyewe hujaliomba, wewe ukilipewa tu unashangaa hela kwangu hili.
Eh.
Au sio bwana? Vitu kama vile. Kwa hiyo kikubwa zaidi kwamba mimi napenda tu kuambia waendelee kuangalia channel yetu hii. Alafu pia kila binadamu atambue kwamba ana riziki yake katika dunia hii. Mungu ana nia na sisi. Naongea hivyo kwa sababu namshukuru Mungu kwa sababu mpaka sasa hivi nipo kwa sababu yeye ndo ananifanya Masele niwepo.
Mm.
Lakini huwa siku zote napenda kuambia tu wasisahau kumwambia Mungu anahitaji nini. Mimi kama nimemuomba Mungu anipe muda mrefu nihakikisha familia yangu iko vizuri. Ujue katika maisha hata mtu akitaka kukuteka anaangalia kwenye udhaifu wako.
Mm.
Anaangalia kama sio mtoto mkeo. Unajua ukimkamata hata ukipigiwa simu tu ukamsikia mtoto analia baba, baba, mwenyewe lazima useme nakuja.
Mm.
Lazima uje. Ili kwa hiyo kuna udhaifu ambao ushatengenezwa katika ubavu wa kushoto. Kwa hiyo tujaribu kila binadamu tutengeneze maisha yetu katika zile nafasi Mungu ambazo ametupa. Tusitumie ovyo kwa sababu huwa hazijirudii tena.
Ah, nashukuru.